بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وآذن لنا بذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله: باب النهي عن سؤال الإمارة واختيار ترك الولايات إذا لم يتعين عليه أو تدعو حاجة إليه. هو MLANGO wa 81 من هذا الكتاب رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Bado ni katika milango inayozungumzia mambo ya uongozi na utawala kwa ujumla. Babu nahi an suali al-imara, mlango unaokataza kuomba uongozi. Wa ikhtiyari tarki alwilayati, na kukhitari mtu kuacha uongozi. Idha lam yata'ayyan alayhi, pale ambapo haijamuwajibikia yeye kama yeye, labda kwa sifa alizonazo, kwa uwezo wa kimaarifa, maono alionayo, au tad'u hajatun ilayhi, au hakuna haja inayofanya yeye awe kiongozi. Kwa hiyo mlango unazungumzia katazo la kuomba uongozi na kuwa aula zaidi ni kuacha madamu tu haija kuwajibikia au hakuna haja ya kuwa wewe uwe kiongozi. Taban haina maana kwamba uongozi ni mbaya, lakini kinachozungumzwa ni kule kutafuta uongozi kwa hali na mali. Utaratibu wa Uislamu hauko hivyo, labda mtu awe kwamba ndio yeye, na kama asipokuwa yeye labda mambo yatakwenda ndivyo sivyo. Hiyo ni hali nyingine, lakini katika hali ya kawaida kiongozi au uongozi si jambo la kuliomba na kulihangaikia hivyo. Qala Allahu ta'ala: tilka ad-daru al-akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lilmuttaqin. Al-aya ndio aya pekee ambayo Sheikh ametanguliza chini ya mlango huu, na aya hii ilishatangulia kwenye baadhi ya milango iliyotangulia kwenye kitabu hiki. Tuifasiri kwa mukhtasar. Tilka ad-daru al-akhirah, hiyo ni nyumba ya akhirah, aljanna. Naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada, tutawajalia, tutaifanya, tumewekea wale ambao hawataki kujipandisha katika hii ardhi wala hawataki kufanya ufisadi. Yani katika sifa za watu wa peponi ni wale ambao hawafanyi kiburi wala hawafanyi maasiya. Al-ulu at-takabbur wal-istikbar, maana ya ulu huna ni kiburi. Walfasad maanahu almaasi wadhulm. Kwa hiyo pepo katika sifa za wale watakaoingia, la yastakbirun wala yartakibuna almaasi wadhulm. Qala wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Tayeb, munasaba wa aya hii na mlango huu wa kukataza kuomba uamiri ni maneno ya Allah azza wa jalla, la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Al-ulu, kwa sababu mara nyingi uongozi ni sababu ya kiburi, ni sababu kadhalika ya kudhulumu. Kwa hiyo atakayejiepusha na uongozi bila shaka amejiepusha na mambo haya kiasi kikubwa. Qala an Abi Sa'id Abd الرحمن بن Samura radiyallahu anhu qala قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا عبد الرحمن ابن سمرة، لا تسأل الإمارة، فإنك إن أعطيتها عن غير مسألة أعنت عليها، وإن أعطيتها عن مسألة وكلت إليها، وإذا حلفت على يمين فرأيت غيرها خيرا منها فأت الذي هو خير وكفر عن يمينك. متفق عليه. الحديث رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما من حديث أبي سعيد عبد الرحمن بن سمرة رضي الله عنه anasema Abu Sa'id huyu ambaye ni Abdurrahman ibn Samura, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuniambia mimi Mtume alayhi salatu wassalam, ya Abdurrahman ibn Samura, ewe Abdurrahman mwana wa Samura, nachokuhusia la tasal al-imara, usiombe uamiri, usiombe uongozi katika hali tu ya kawaida. Na siku hizi unaombwa na kampeni juu, mpaka kwenye uongozi wa misikitini watu wanapiga kampeni, chagueni mimi, mimi ndo 1 2 3 4 5. La tasal al-imara, usiombe uongozi. Fa innaka in u'titaha an ghairi mas'ala, kwani hakika ukiupata uongozi bila ya kuuomba na kuutafuta umeangukia kwako, uinta alaiha, utasaidiwa juu yake, yani Allah atakusaidia, utafanya vizuri, maana hukuwa na hirsi ya kupata huo uongozi, bali watu labda wameona kwamba fulani anatufaa. Kwa dhana njema ambayo watu wamekudhania, Allah atakusaidia. Wa in utitaha an mas'alatin, lakini ukipewa uongozi kwa kuwa uliuomba, umeutafuta kwa udi na uvumba, ukilta ilaiha, utaegemezwa kwake kwa huo uongozi, yani utaachiwa dude lako. Allah hatakuwa na msaada na wewe, Allah atakutelekeza ujiendee vile utakavyojiendea. Na ukikosa msaada wa Allah azza wa jalla, bila shaka jambo kwako litakuwa zito, utakuwa ni mzigo mzito. Hiki ni kipengele cha kwanza kinachozungumza masala ya kuomba uongozi na kuwa maelekezo, mtu usiombe uongozi, eh? Lakini kama watu watakuona wewe ni ahli wa hilo, pokea, madamu ni uongozi wa kheri, na Allah atakusaidia biidhnihi. Haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye kipengele hiki. Kwa hiyo kipengele cha kwanza, fihi annahyu an su'al al-imara, kuna katazo juu la kuomba uongozi au juu ya kuomba uongozi. Wa anna man sa'alaha la yu'anu alaiha, na kwamba atakayeutafuta na kuomba uongozi hatapata msaada. Tayib. Kipengele cha pili kwenye hadithi, maelekezo aliyomuelekeza Abdurrahman ibn Samura, yani maelekezo ambayo Mtume kamuelekeza huyu sahaba, alimwambia pia, wa idha halafta ala yaminin, na unapokula kiapo au kwa lugha nyepesi utakapoapa, faraaita ghairaha khairan minha, ukaona tofauti na kile ulichokiapia ni bora kuliko ulichokiapia, fati alladhi huwa khair, fanya kile ambacho ni bora, wakafir an yaminika, na kitolee kafara kiapo chako. Hii inaitwa al-yamin al-munaqida, ni kile kiapo ambacho kimefungika, na mara nyingi mtu anaapa kwa kitu cha baadaye, ndio kiapo ambacho kinatolewa kafara. Yani wallahi leo mchana nitafanya hivi, wallahi kesho nitafanya hivi, wallahi wiki ijayo sitafanya hivi. Kwa hiyo unapoapa juu ya kufanya kitu au kuto kufanya kitu, sawa sawa, wallahi kesho sitaenda Moshi kwa namna yoyote, wallahi siendi, lakini imefika hiyo kesho ukaona kwenda Moshi kuna kheri kuliko kutokwenda, na leo ulishaapa kwamba kesho siendi, imefika kesho, imetokea sababu ya kukupeleka, na ukipima unaona kwenda ni kheri kuliko kubaki kama ulivyoapa. Ikiwa hivyo ndivyo, Bwana Mtume anasema fati alladhi huwa khair, hata kama umeapa lifanye ambalo ni la khairi zaidi, wakafir an yaminika, na hiki kiapo chako kwa sababu umekitengua kitolee kafara. Kafara ya kiapo ni ipi? Imetajwa katika Suratul Maida, la yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum walakin yuakhidhukum bima aqadtumul ayman fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah faman lam yajid fasiyamu 3 ayyam dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum wahfadhu aymanakum. Tayib, kile kiapo ambacho mtu anakikusudia anapoapa, kafara yake pale ambapo atakwenda kinyume kwa mujibu wa maelekezo ya hadithi ni kuwalisha maskini 10. Chakula cha wastani unachokula wewe na familia yako, sio duni wala kile cha thamani sana.
Yani mlo ambao watashiba maskini 10. Na kama utawapa chakula kibichi, wanasema wastani wa nusu pishi, kilo moja kama na robo hivi kwa kila mtu mmoja, eh? Au kiswatuhum, au badala ya kuwalisha unaweza kuwavisha au maskini 10, eh? Unaweza kuamua kwamba asiwalishi hawa, nawavisha. Unawavisha kila mmoja nguo ambayo inaweza ikamstiri akaweza kuswali, wa kike au wa kiume, almuhimu 10. Au tahriru raqaba, au kumwacha huru mtumwa kama yupo, na hivi sasa watumwa hawapo. Faman lam yajid, yule ambaye hataweza kufanya lolote kati ya haya matatu yaliyotangulia, fasiyamu thalathati ayyam, huyu sasa ndiye anayetakiwa kufunga siku ngapi? Siku tatu. Kwa hiyo kabla ya kuhamia kwenye kufunga siku tatu, pale ambapo unatoa kafara ya kiapo, kwanza kuna haya matatu yaliyotangulia. Kama kuna lolote kwenye haya matatu unaweza kulifanya, inakuwajibikia kabla ya kukimbilia kwenye kufunga siku ngapi? Siku tatu. Yani siku hizi kafara inayotajwa ni kufunga tu siku tatu. Mtu akiapa, akivunja kiapo, kafara yake kufunga siku tatu. Hapana. Kabla ya kuhamia kwenye siku tatu, tunatakiwa tuanzie huko juu. Kwa hiyo kama kuna lolote kwenye haya matatu ya awali unaliweza, marufuku kufunga. Lakini kama yote yamekushinda, sasa una khiari nyingine hii ya kufunga siku tatu. Kwa hiyo hapa maelekezo mengine kuhusiana na viapo, atakayeapa juu ya kufanya kitu au kutokufanya kitu, anapoona maslahi yako kinyume na kile alichokiapia, basi atengue kiapo, lakini kafara itakuwa inamuhusu kwa utaratibu huu tulio ueleza kama ilivyokuja katika aya. قال وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال لي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا أبا ذر إني أراك ضعيفا وإني أحب لك ما أحب لنفسي لا تأمرن على اثنين ولا تولين مال يتيم. رواه مسلم. هذا هو الحديث الثاني في الباب. حديث ya pili kwenye mlango sawa na hadithi ya 674 au 75. Hadithi amepokea al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu, amesema Abu Dharr, qala li Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwahi kuniambia mtume wa Allah swala na salamu zimfikie, ya Aba Dharr, ewe Abu Dharr, inni araka dhaifan, mimi naona wewe ni dhaifu kwenye mambo ya uongozi, huna nguvu hizo. Na inaelezwa kwamba udhaifu wa Abu Dharr sio udhaifu wa imani, hapana, alikuwa na imani madhubuti, lakini kiongozi ana sifa za ziada tofauti na nini? Na imani. Abu Dharr anasema, inasemekana alikuwa yeye mtu wa zuhudi, yani yeye na mambo ya dunia mashariki na magharibi. Sasa uongozi unasimamia mpaka maslahi ya kidunia ya watu, sio mambo ya dini tu, yote yote wanasimamia yanayohusu dini yao na dunia yao. Sasa kwa zuhudi aliyokuwa nayo huyu, ingeshindisha watu njaa, wala asingejali. Leo kuna raia hawajakula, wavumilie tu hii dunia. Na ukiwa kiongozi, hapana, haya sio majibu. Unatakiwa upambane, watu wale, watu watibiwe na amani kadhalika ipatikane. Kwa hiyo udhaifu wa Abu Dharr haukuwa udhaifu ule unaomtia aibu katika imani yake na Uislamu wake, hapana, bali katika uongozi kuna nguzo mbili muhimu za kiongozi. Inna khaira man istajarta alqawi alamin, mtu bora ambaye anaweza kuajiriwa, kupewa majukumu, iwe ni kazi ya kawaida mpaka kazi ya uongozi, awe na sifa mbili kuu. Alqawi, awe ana nguvu, sio nguvu za kubeba mawe au kuinua gari, hapana, ni nguvu za kuweza kuyasimamia hayo majukumu. Na kila jukumu nguvu zake zinatofautiana na jukumu jingine kwa mujibu wa jukumu husika. Yani wewe jukumu lako ikiwa ni mwalimu, hapo nguvu ni nini? Sio kubeba madawati kwamba dawati moja mkono mmoja, hapana. Ni kuwa na uwezo wa kufundisha, ndio nguvu yenyewe hiyo.
Inna khaira man istajarta alqawi, awe ana nguvu, alamin, awe muaminifu. Sasa inawezekana Abu Dharr alikuwa ni muaminifu, tunaamini hivyo, lakini ile nguvu ya uongozi kwa mujibu wa matakwa ya uongozi labda hakuwa nayo. Ndio maana Bwana Mtume akamwambia, ya Aba Dharr inni araka dha'ifan, na kuona wewe kwenye mlango huu ni dhaifu. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, na mimi nakupendelea khairi ambayo naipendelea nafsi yangu. La ta'ammaranna ala ithnain, usichukue uamiri hata kuwasimamia watu wawili, hata watu wawili wewe utoboi. Wala tawallayanna mala yatimin, wala usisimamie mali ya yatima. Maana mali ya yatima pia inatakiwa ikuzwe, sio inatafunwa tu, inazungushwa pia ili iongezeke. Sasa wewe unavyoonekana na hii mambo ya kuipa nyongo dunia sana, hiyo mali inawezekana ukaiacha mpaka ikaoza. Kwa hiyo usisimamie pia mali ya yatima. Taban, na yote kwa yote hii ni tahadhari kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anna al-ajiza 'an al-qiyam bihuquqi al-imara wa tanfidhi umuriha la yajuzu lahu an yadkhula fiha. Ni kwamba yule ambaye anajiona hawezi, yani hata akichaguliwa ikiwezekana akatae kwa vile anavyojijua, lakini kuomba kabisa ndio hatari zaidi. Kwa hiyo haifai kuchukua madaraka ile hali huwezi. Kadhalika haifai kusimamia hata mali ya yatima, maana ni jukumu jingine hilo la kiusimamizi. Kwa hiyo hii ni tahadhari kwa yule ambaye sisi tunamjua, labda tunaweza kumnasihi, lakini kwa yule ambaye anajijua mwenyewe kwamba hapa sitoboi, na yeye pia anatakiwa alitambue hilo. Kwa hiyo sio kitu cha kung'ang'ania. Kama una mapungufu kwenye kitu hicho, inua tu mikono, salimu amri. قال وعنه قال قلت يا رسول الله ألا تستعملني؟ فضرب بيده على منكبي ثم قال يا أبا ذر إنك ضعيف وإنها أمانة وإنها يوم القيامة خزي وندامة إلا من أخذها بحقها وأدى الذي عليه فيها. رواه مسلم. Hadithi amepokea Imam Muslim min hadithi Abi Dharr. Vile vile anasema Abu Dharr, qultu ya Rasul Allah, niliwahi kumwambia mtume wa Allah, ewe mtume wa Allah, ala tastamiluni, hivi kwa nini usinipe majukumu niwe mfanyakazi wako serikalini, kitengo chochote vile. Fadharaba biyadihi ala mankibi, anasema Abu Dharr, bwana mtume akanipiga mkono wa begani kuonyesha kana vile ananijali, ananihurumia, nimsikilize kwa makini anachotaka kuniambia. Fadharaba biyadihi ala mankibi, akanipiga kwa mkono wake juu ya bega langu, sio kipigo cha kuumiza, kama cha kutanabahisha na kuzindua. Thumma qala, kisha akasema, ya Aba Dharr, ninavyokujua innaka dhaif. Abu Dharr, wewe ni dhaifu eh? Udhaifu wake ni kama tulivyoeleza. Na huu udhaifu tulioubainisha wa Abu Dharr kwamba alikuwa ana zuhdi, haya maneno yameelezwa na Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullahi taala. Kwa hiyo ni maneno ambayo yamesemwa na wanachuoni, udhaifu wa Abu Dharr ulikuwa katika kipengele gani? Qala wa innaha amana, na hakika uongozi ni amana. Wa innaha yawm alqiyamati khizyun wa nadama, na uongozi siku ya kiyama itakuwa ni udhalili na majuto kwa yule ambaye kaupewa na hajautendea haki yake. Illa man akhadhaha bihaqqiha, isipokuwa atakayetoka kwenye huo udhalili na majuto siku ya kiyama ni yule ambaye atauchukua uongozi kwa haki yake, wa adda alladhi alayhi fiha, na akatekeleza yale yanayomwajibikia kuyatekeleza kwenye huo uongozi. Akhadha bihaqiha bimaana yeye anastahiki kuwa amiri, anazo sifa, lakini zaidi ya hapo akatekeleza yale majukumu. Lakini wewe kuanzia awali unaonekana ni dhaifu ya Abu Dharr. Kwa hiyo faida zilizopo kwenye hadithi hii zinafanana na hadithi iliyotangulia. Hadithi ya mwisho katika mlango wa Abi Huraira radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إنكم ستحرصون على الإمارة وستكون ندامة يوم القيامة، رواه البخاري. Hii ni bishara iliyobashiri Mtume na tunaiishi zama hizi.
Anapokea hadithi al-Imam al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema kuwaambia Waislamu, innakum satahrisuna ala al-imara, hakika nyinyi zitafika zama mtakuwa na pupa sana ya kupata uongozi. Zimefika hizo zama, nafikiri mpaka tumepitiliza kile alichokisema Mtume. Inawezekana tuna hirsi ya uongozi mpaka tumepitiliza. Yani hapa wala usizungumze uongozi huko kwengine, kwenye uongozi ambao sisi tunaona si uongozi wa sawa, mpaka huku kwenye haya madogodogo yanayotuhusu sisi. Waislamu leo mpaka wanaroga, eti mtu anaroga awe katibu wa msikiti kabisa. Yani wengine wanarogea msikitini hapa, nazi inakuja kubanjwa hapa kwenye mimbar. Khatibu anakuja siku ya Ijumaa, mimbari imezungushiwa unga wa ngano, avuke huo mstari kama paralyze. Yani maajabu kabisa. Kwa nini hatumtaki huyu khatibu? Tuna kijana wetu tunataka ndo awe khatibu. Jamani, mpaka humu. Lakini maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam hayaangukii patupu. Na kuna sehemu ukifika ukijifanya wewe Ibn Taymiyyah unataka kuwafunza wazee, labda unaona kidogo una alif ba, wazee hawana. Kimbelembele chako anaweza akatokea mzee mmoja, wanawaita wale wazee wastaarabu, kijana polepole, watakufanyia kitu kibaya hawa, hawa sio watu. Na yazungumzwayo yapo. Innakum satahrisuna ala al-imara, hakika nyinyi itafika wakati mtakuwa na hirsi na pupa juu ya uongozi na uamiri. Wasatakunu nadamatan yawm al-qiyama, lakini kwenu itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Maana uongozi wa sampuli hiyo sidhani kwamba yuko anayepambana ili awasaidie wananchi. Wengi wanaopambana hao wanataka kuzisaidia familia zao na matumbo yao, na ndiyo uhalisia. Hivi mtu unahisi atapambana apate uongozi ili akusaidie wewe hapa? Kwanza atakujua. Kwa hiyo kiasi kikubwa wanaopambana, hayo maslahi yanayowafikia raia ni kiasi kidogo, lakini sehemu kubwa kabla ya kustawisha raia wake anataka astawi yeye. Ndio maana viongozi sasa, kiongozi akichaguliwa tu, kinachoanza kubadilika huwa nini? Maisha yake, sio maisha ya raia wake. Yaani mtu akipata tu uongozi, cha kwanza kubadilika ni yeye, sio wale ambao anawaongoza. Sasa huyu anatafuta maslahi yake au maslahi ya raia wake? Ni maslahi ya raia? Hapana, ni maslahi yake binafsi. Kwa hiyo ndio maana wasatakunu nadamatan yawm alqiyama, uongozi wa sampuli hiyo itakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Nasalullah salama. Falhadithu fihi karahatu alhirsi ala alimara, hadithi inazungumza ubaya wa kuwa na pupa juu ya kupata uamiri. Baadhi ya wema waliotangulia kuna maneno wamesikika wakiyasema kwamba uamiri awaluha malama, mwanzo wake ni lawama, wa usatuha nadama, katikati yake ni majuto, wa akhiruha khizyun yawm alqiyama, na mwisho wake ni udhalili siku ya Kiyama. Bimaana yule ambaye hatatekeleza wajibu wake, hatasimamia haki za raia wake juu yake, watu watamlaumu eh? Ha, kiongozi gani huyu? Mwanzo kabisa wakishakuona ndiye siye kiongozi gani huyu, malama hayo. Kadiri unavyoenda na wewe unakuja kujuta, la, ni shughuli gani tena hii, mbona imekuwa hivi? Lakini ukidondoka hivyo, siku ya Kiyama pia watakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah. Qala babu hathi sultani wa ghairihi ala ittikhadhi wazirin salihin wa tahdhirihim min qurana'i su'i wal qabuli minhum. Mlango wa 82, babu hathi sultani wa ghairihi ala ittikhadhi wazirin salih, mlango ambao unaumuhimiza kiongozi na viongozi wengine wawe na mawaziri wema, wasaidizi wema, wa tahdhirihim min qurana'i su'i wal qabuli minhum, na kuwaonya viongozi kuwa na kabineti ya watu waovu na kukubali mawazo ya hao waovu. Wanaonywa kwenye hili. Qala Allahu ta'ala, al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Al-aya, aya moja pekee inatosha. Sura Az-Zukhruf aya ya 67. Al-akhillau, wapendanao, yawma idhin, siku hiyo ya Kiyama, ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun au aduwwun, wao kwa wao watakuwa maadui, Wale walikuwa wanapendana katika dunia watakuwa na uadui siku ya Kiyama. Illa almuttaqin, isipokuwa wacha Mungu waliopendana kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Hawa wataendelea kupendana siku ya Kiyama, hakutakuwa na uadui baina yao. Anasema Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, ay maana ya aya, kullu sadaqatin wa suhbatin lighairi llah, kila urafiki na usuhuba ambao katika hii dunia haukuwa katika misingi ambayo ni kwa ajili ya Allah, fa innaha tanqalibu yawm alqiyamati adawatan, huo urafiki siku ya Kiyama utakuwa ni uadui. Maana marafiki ambao hawajapendana kwa ajili ya Allah wanavutana kwenye maasi zaidi kuliko wanavyovutana kwenye kheri. Kwa hiyo siku ya Kiyama rafiki atang'ata kidole kwa kumlaumu rafiki yake kwamba wewe ndiye uliyenipoteza. Wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikri ba'da idh ja'ani. Sasa wanakuja kujuta marafiki wakati ambao majuto ni mjukuu. Na wanasema urafiki uko aina tatu. Urafiki wa kwanza ni wale wanaopendana kwa ajili ya dunia tu, maslahi ya kidunia. Urafiki huu unakufa hapa hapa duniani, yale maslahi yanavyokatika, hauna mwendelezo wa urafiki. Urafiki wa pili ni suhba ala almaasi, watu wanasuhubiana ili wasaidiane kwenye maasi, watu wa mitoko hawa. Fa innaha tanqalibu adawa, urafiki huu utakuwa ni uadui siku ya Kiyama, na kutakuwa na mzozo kweli siku ya Kiyama, eh? Washaingia motoni lakini bado wananangana. Qala alladhina istakbaru lilladhina istudhifu, qala alladhina istudhifu lilladhina istakbaru, wale wanyonge wanawalaumu wale waliokuwa majabar kwamba hawa ndio waliotupoteza. Majabari wanasema hawa walipotea wenyewe. Uswahiba watatu ni suhbatu din, ni watu waliosuhubiana kwa ajili ya dini. Fa inna tabqa fi dunya wal akhirah, usuhuba huo unabaki duniani na akhira. Alakhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Kwa hiyo aya inahimiza mtu kutafuta wema ambao watasuhubiana nao kwa ngazi yoyote atakayokuwa, akiwa kiongozi atafute wasaidizi wema kadhalika. عن أبي سعيد وأبي هريرة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما بعث الله من نبي ولا استخلف من خليفة إلا كانت له بطانتان، بطانة تأمره بالمعروف وتحضه عليه، وبطانة تأمره بالشر وتحضه عليه، والمعصوم من عصم الله. رواه البخاري. حديث يعني بكاء الإمام البخاري من حديث أبي سعيد الخدري وأبي هريرة رضي الله عنهما. Wanaeleza wawili hawa kuwa Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, ma ba'atha Allahu min nabiyyin, Allah hajapatapo kumtuma mtume yoyote, wala stakhlafa min khalifa, wala kumweka khalifa yoyote, kiongozi yoyote, illa kanat lahu bitanatani, isipokuwa atakuwa na wandani wa aina mbili. Bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tahudduhu alayhi, atakuwa na wandani au atakuwa na washauri ambao wanamuamrisha mema na wanamuhimiza juu ya mema. Wa bitanatun ta'muruhu bisharri wa tahudduhu alayhi, atakuwa na kundi jingine la watu wanamuhimiza juu ya shari na wanamuamrisha juu ya shari. Yani hata mitume walikuwa na watu hawa, lakini wao walikuwa ni musaddadun, wameongozwa katika haki. Yani si kuna watu walimfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba wacha hii dawa, tutako pamoja, 2 3 4 5. Haikuwa wasaidizi wake rasmi, lakini ni watu ambao wanamzunguka kila mmoja. Kuna watu wanakuzunguka wanakuhimiza ya kheri, kuna wengine wanakuhimiza ya shari. Sasa ukiwa kiongozi ndio uko katika hali ya kujua yupi ni yupi, na mara nyingi wenye kuelekeza mabaya wana ulimi mzuri, eh? Na wanaweza wakakuaminisha kwamba wao wanakupenda bana. Chana fulani yule sio mtu, yule tunamjua sisi, yule 1 2 3 4 5. Siku hizi wenyewe wanaita fitna, fitna za wajumbe. Kwa hiyo kila mtu ana wajumbe wa aina mbili, wajumbe wa kumwamrisha mema na mazuri, na wengine wanamuelekeza kwenye mabaya.
Qala wal ma'sumu man asama Allahu, na aliyelindika ni yule aliyelindwa na Allah azza wa jalla, yani asamani Allahu wa iyyakum min bitanati su. Allah tulinde na hawa washauri wabaya. Maana yake unaposhauriwa chekecha, hili ni la kheri au la shari. Kama ni la kheri, basi hawa wanaokushauri kheri wanao karibu zaidi kuliko wale wanaokushauri shari. Na wanaokushauri shari mara nyingine wakakuonyesha kwamba tunakushauri haya kwa ajili ya maslahi yako binafsi, lakini madamu jambo ni la kheri, hakika anayekushauri kinyume huyu anakupeleka sipo. Idhan fi alhadith alhath walhadd ala ittikhadhi wuzara'in salihin liwulati al-umur. Hadithi inahimiza mtu kuwa na wasaidizi wazuri, wasaidizi wema, hasa kwa viongozi. Wa anna min saadati wali al-amri salahu julasaihi, na kwamba katika uzuri wa kiongozi ni kupata wasaidizi wema, na katika ubaya wa kiongozi ni kupata wasaidizi wabaya. Na wasaidizi wana nguvu sana kumharibu, washauri hawa. Ndio maana Waarabu walikuwa wanahimiza kwa namna mbalimbali, kama ambavyo Mtume alishawahi kuhimiza, ukitafuta rafiki tafuta rafiki mwema, kwa sababu as-sahibu sahib, rafiki anavuta, as-sahibu sahib. Mara nyingi wewe kuiga tabia za rafiki yako ni rahisi, na rafiki yako kuiga tabia zako ni rahisi. Kwa hiyo siku ya mwisho tabia za marafiki huwa zinafanana. Ndio maana aliwahi kusema msemaji, la tasal anil mar'i wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Unapotaka kujua tabia za mtu ulizia tabia za rafiki yake, kwani siku zote rafiki huiga tabia za rafikiye. Qala wa an Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha arada Allahu bil amiri khaira ja'ala lahu wazira sidqin in nasiya dhakara wa in dhakara 'ala wa idha arada bihi ghayra dhalik ja'ala lahu wazira su'in in nasiya lam yudhakkirhu wa in dhakara lam yu'inhu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin jayyidin ala shart Muslim wa sahahahu al-Albani fi sahih al-Jami'. Hadithi ya pili na ya mwisho katika mlango huu wa 82 inasimuliwa na Bi Aisha radhiallahu anha, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, idha arada Allahu bil amiri khaira, Allah anapomtakia mema kiongozi, huenda ndio yule ambaye amepewa uamiri bila ya kuutafuta. Bwana Mtume amesema atasaidiwa huyo. Idha arada Allahu bil amiri khaira, Allah anapomtakia kiongozi khairi, ja'ala lahu wazira sidqin, humjaalia, humpa waziri mkweli. Sifa zake zipi? Innasiya dhakara, kiongozi kama atasahau waziri wake anamkumbusha mambo ya khairi. Wa in dhakara ana, na kama kiongozi atakumbuka huyu waziri kwake anakuwa ni msaada. Wa idha arada bihi ghaira dhalik, lakini Allah anapomtakia kiongozi kinyume na hili, ja'ala lahu wazira su'in, humpa waziri muovu. In nasiya lam yudhakkirhu, ikiwa kiongozi atasahau hamkumbushi. Wa in dhakara lam yu'inhu, na hata akikumbuka hamsaidii. Wapo viongozi wa sampuli hiyo, yani wasaidizi wa viongozi wa sampuli hiyo, hawamtakii wanayemsaidia isipokuwa shari na kumtengenezea taswira mbaya katika jamii. Lakini wapo mawaziri wa kheri, na hapa anatajwa waziri, haina maana hili jina linaishia kwenye cheo cha yule ambaye hivi sasa tunamuita waziri. Hapana, waziri maana yake ni msaidizi, eh? Waj'al li waziran min ahli, mu'inan yu'inuni wa yu'aziruni. Kwa hiyo waziri ni msaidizi, sawaan awe anaitwa waziri au ana jina jingine lolote. Anayekusudiwa hapa ni kiongozi au ni msaidizi wa kiongozi. Idhan hadithi hii bado inahimizo juu ya mtu kutafuta waziri mwema, na kwamba kuwa na waziri mwema ni msaada mzuri katika kuyasimamia na kuyatekeleza majukumu. Tumalizie na mlango wa 83. باب النهي عن تولية الإمارة والقضاء وغيرهما من الولايات لمن سألها أو حرص عليها فعرض بها. Mlango unaokataza kumpa mtu uamiri, uongozi na vitu vingine katika usimamizi kwa yule ambaye ataomba au tutamuona anapupa juu ya kitu hicho. Yani anayeomba uongozi ndio anayetakiwa kunyimwa, maana ya mlango huu.
Na yule ambaye ataonekana anapupa ndiye ambaye anatakiwa kunyimwa kadhalika. قال عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال دخلت على النبي صلى الله عليه وسلم أنا ورجلان من بني عمي فقال أحدهما يا رسول الله أمرنا على بعض ما ولاك الله عز وجل، وقال الآخر مثل ذلك، فقال إنا والله لا نولي هذا العمل أحدا سأله أو أحدا حرص عليه، متفق عليه. أنا سمع أبو موسى الأشعري رضي الله عنه دخلت على النبي صلى الله عليه وآله وسلم، nilienda kwa mtume alayhi salatu wassalam, ana wa rajulani min bani ammi, mimi na watu wawili katika watoto wa ami yangu. Faqala ahaduhuma, akasema mmoja wa wale wawili niliongozana nao, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, amirna ala baadhi ma wallaka Allah, tupe uongozi kwenye baadhi ya yale uliyopewa na Allah uyasimamie, tupe na sisi sehemu ya kusimamia, tuwe chini yako. Waqala al-akharu mithla dhalika, na mwingine katika hao wawili akasema mfano wa maneno ya huyu wa kwanza. Faqala, akasema alayhi salatu wassalam, inna wallahi, hakika sisi, wallahi msisitizo kabisa, la nuwalli hadha al-amala ahadan saala, hizi kazi hatumpi yoyote anayeziomba, yani ukiomba ndo umekosa. Au ahadan harasa alayhi, na hatumpi yoyote ambaye atakuwa na pupa juu ya kupata uongozi. Kwa nini hapewi? Sababu kama tulivyoeleza, mara nyingi anayekuwa na pupa inakuwa si kwa maslahi ya kile anachokisimamia, bali ni kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo tunapolibaini hilo, huyu hasa anatakiwa anyimwe. Kwa hiyo hii ni kanuni ambayo viongozi wa juu wanatakiwa waizingatie. Wakiona mtu katumbulia macho uongozi, anauomba kwa hali na mali, huyu hakika kunyimwa ni aula zaidi kuliko kupewa. Na hii ndiyo kanuni aliyotuachia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hadithi hii tunakuwa tumemaliza kama vile tuseme mlango wa kwanza au kipengele cha kwanza kuanzia tulipoanza Riyadhus Salihin, kwenye mlango wa kwanza kabisa ambapo wanachuoni wanaoita Kitabul Muqaddimat. Mpaka hapa tulipofika tulikuwa kwenye utangulizi. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye mlango wa pili. Japo kwenye baadhi ya vitabu huu mlango unaofuata ndio umeitwa mlango wa kwanza. Kwa hiyo hii milango yote iliyopita ilikuwa ni milango ya utangulizi. Kwa hiyo hapa leo tutakuwa tumefikia tamati. Kesho insha Allah taala tunaanza Kitabul Adab, na chini ya Kitabul Adab kuna milango kadhaa. Tunamuomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.